Tena katika chaneli yenu hii. Basi kama kawaida zetu, leo tujifunze dawa hii ambayo ukishatengeneza basi ukiwekewa sumu kwenye chakula itakuwa ni sawasawa na bure. Pia ukigongwa na nyoka yoyote ni sawasawa na bure. Pia hawa nyoka wa kawaida tofauti na nyoka wa kutumwa kichawi watakuwa hawakusogelei. Na basi tujifunze jinsi ya kutengeneza dawa hii. Mti unaoona hapa huwa unatoa tutunda kama hutu hapa unaotuona hapa. Tutunda hutu tupo kama tumsikesike, lakini sio msikesike. Si unatuona ni tukubwa kidogo kuliko msikesike, na huwa tunapatikana kwenye gamba la hivi, ambalo mti huu una gamba la hivi na tutunda twake ndio tuko hivi. Tuna rangi nyeusi na nyekundu. Kwa hiyo na mti wenyewe ndio huwa hapa kama jinsi unavyouona. Kwa hiyo utafanya kama ifuatavyo. Utakuja katika mti huu, utabandua magamba. Kisha bandua magamba, utachukua na hutu tutunda, hutu tutunda pamoja na mzizi wa mti huu. Utaondoka navyo na utakwenda kuviunguza vizuri kabisa kwenye chungu au kwenye chombo chochote ambacho utaweka kwenye moto na utaunguza vizuri sana. Baada ya kuunguza hapo, utatafuta maharage haya maharage ambayo tunatumia mkula kupika mboga. Utatafuta maharage mbalimbali yenye rangi mbalimbali. Utafute maharage yenye rangi nyekundu, rangi nyeusi, rangi ya njano, rangi nyeupe, maharage ya kitenge, zisipungue rangi saba. Tafute maharage mbalimbali yenye rangi zisizopungua saba. Maharage hayo nayo pia utayaunguza, pia utayachanganya kwenye dawa yako hiyo ya mwanzo. Baada ya hapo utakwenda kutafuta ngozi kidogo pamoja na kipande cha mfupa wa nguruwe. Hicho ni kizimba ambacho kimethibitishwa kihalali kwa 100% chenye nguvu sana. Kipande hicho cha mfupa wa nguruwe pamoja na hiyo ngozi utaviunguza kwa pamoja, pia utavichanganya kwenye dawa yako hiyo. Baada ya hapo utakwenda kutafuta nyau au paka cat, huyo utachukua ini lake. Utachukua nyau yoyote hata aliyopamiwa barabarani au yoyote jinsi utakavyoweza kumpata, basi utachukua ini lake. Hilo ini utalikatakata vipande, utalianika kwenye chombo ambacho ni cha bati. Unaweza ukalianika kwenye sufuria au ukalianika juu ya bati. Likishakaa siku 3-4 litakauka vizuri kabisa. Baada ya ini hilo kukauka, utaliunguza. Ukishaliunguza, utachanganya kwenye dawa yako hiyo. Ukishaliunguza utachanganya kwenye dawa yako hiyo. Baada ya hapo utakwenda kutafuta mti unaoitwa muarobaini. Ukishafika kwenye muarobaini wako utachuma yale majani. Ukishachukua yale majani, basi utayaanika. Ukishayaanika juani, yakishakauka utasaga vizuri, utachanganya kwenye dawa yako hiyo. Utatafuta watu wanaoishi vijijini, uwaambie una shida na kichwa cha koboko. Basi utatafuta kama hata we mwenyewe unaweza kumpata, basi utamchukua huyo koboko, utakata kichwa chake, utakiunguza, utachanganya kwenye dawa hiyo. Utatafuta nyoka anaitwa swila, utakata kichwa chake, utaunguza, utachanganya kwenye dawa hiyo. Utakwenda tena kutafuta nyoka anaitwa kobra. Utakata kichwa chake, utachanganya kwenye dawa yako hiyo.
Jamani, nisikilizeni, usiseme hivi vitu ni ngumu kupata, kwa sababu vitu vyote ninavyoviongea vina uwezo wa kupatikana na kuna watu wanavyo. Basi hapo kwenye manyoka, tafuta nyoka wengi, angalau si chini ya nyoka aina 7. Hata hawa hawa wa kawaida wanaopita pita nyumbani, pia unakata kichwa chake, unakiunguza, unasaga, unachanganya kwenye dawa hiyo. Utauliza watu wanaokaa karibu na maeneo ambao wanapatikana mamba, uwaambie mimi na shida na ngozi ya mkia wa mamba. Ngozi ya mkia wa mamba. Wanakutaga hao watu huwaga wanakuta hata limamba limekufia hapo, wanachukua. Kwa hiyo wewe utachukua ngozi ya mkia wa mamba, utaenda kuiunguza, utachanganyia kwenye dawa yako hapo. Baada ya hapo, dawa hiyo utakuwa umeikamilisha vizuri kabisa kwa 100%. Dawa yetu imekamilika. Je, dawa yetu hii inasaidia nini? Wapendwa wanatiba, dawa hii inasaidia mambo mengi sana. Kazi yake ya kwanza, upo sehemu yoyote kwenye maisha kuna mambo mengi jamani, sio mpaka uwe na hela ndio uwekewe sumu. Unaweza hata ukawa na una ugomvi na ukagombana akakuwekea sumu kwenye chakula. Kwa hiyo jamani, ukiwekewa sumu kwenye chakula ni sawasawa na bure, kwa maana sumu hiyo haitofanya kazi yoyote. Kazi nyingine ya hii dawa, ukiwa unatembea popote, kuna wale nyoka wa kichawi ambao huwa wanatumwa. Ukitumiwa nyoka wa kichawi, kweli nyoka huyo atakuja na atakugonga. Akisha kugonga ni sawasawa na bure, kwa sababu nyoka huyu hicho alichokuuma hapatofanya kazi, hutozurika. Kazi nyingine ya dawa hii ni kwamba unapokuwa kwenye maisha ya kawaida, unaweza ukatembea porini au hata usitembee porini, au hata nyoka akakosea njia akaingia katika jamii ya watu. Endapo atapita wewe mahali uliopo, basi awe nyoka aina yoyote kati yao uliowachanja, atapita tu kwenye mguu wako hapo, anapita, anateleza, anakwenda zake, hatokufanya chochote wala hatokuzuru, hatokugonga wala hatokung'ata. Watakaomuua waache wamuue, lakini wewe zingatia tu, usimfanye chochote huyo kiumbe, unaachana naye kabisa kama jinsi yeye alivyokuacha. Mwiko wa hii dawa kwenye haya manyoka ni kwamba usimuue. Kama ukiona nyoka unaweza ukaita watu wamuue kulingana na usalama wa eneo. Mtu mwingine anaweza kapita hana dawa kama wewe akagongwa, basi unawajulisha tu kwamba huyo nyoka muueni, basi sio wewe umuue. Kazi nyingine ya hii dawa ni kinga. Pale ambapo unakuwa usiku umelala, wachawi wanaweza wakaja, kama huna mazindiko wanaingia kwenye nyumba yako, wanaingia hapo ndani. Kuna kulogwa aina nyingi. Kuna kulogwa ile mchawi anakuja anakupandikizia sumu mwilini alafu anaondoka. Kwa hiyo akitumia mfumo huu anakuja vizuri, wanaingia, anakupandikizia sumu mwilini, anapandikiza sumu, anapandikiza sumu, anaondoka. Basi asubuhi yake utaamka vizuri kabisa, unajisikia vizuri, uko safi, wala sumu hizo hazitokuzuru chochote, kwa sababu hazitofanya kazi. Pia ukilogwa, wale wanaotuma mavitu mabaya yaje yakupandikizie sumu mwilini ni sawasawa na bure, hautozulika kwa chochote. Pia dawa hii inasaidia kuzuia magonjwa Mbalimbali ambayo yanasababishwa na sumu. Kikubwa tu sumu. Basi naposema sumu naeleweka. Kikubwa sumu. Ukiwekewa chakula chenye sumu sawasawa na bure, utakula na utaondoka vizuri kabisa. Kwa hiyo ukishachanja dawa hii unakuwa na amani. Jinsi ya kutumia dawa hii, matumizi yake sasa ili ingie mwilini, dawa hii ni ya kuchanja. Dawa hii inachanjwa mwili mzima. Unachanja kichwani mbili, mgongoni mbili, kwenye jicho la mguu chini kabisa kulia mbili, kushoto mbili, kwenye magoti kushoto mbili, kulia mbili, kwa ndani mbili, kifuani mbili, kwenye mkono kwa nje mbili, kwa ndani mbili. Piga chale mwili mzima, hakikisha umechanja dawa yako vizuri. Basi utaishi kwa amani na kwa furaha, kwa sababu unakuwa una uhakika kwamba jambo baya lolote baya kati ya hayo likitokea halitofanya kazi. Basi asanteni, karibuni tena katika video nyingine. Tuko pamoja kama kawaida zetu, tutaendelea kufundishana, tuhakikishe kwamba tunatanua dawa zetu za asili kwa ajili ya kutusaidia wenyewe. Pia tuzidi kuzijua, tusiziache, tusiwaache hawa mababu zetu wafe nazo, tutakuwa ni wajinga tuliopita kiasi. Asanteni, karibuni katika video nyingine.